Habari, habari, habari. Karibu sana FPL Swahili. FPL Swahili ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuja kutokea Raha Media. FPL Swahili ni kwa ajili ya wale mashabiki wa mpira na hasa wa mpira wa Uingereza. Kwenye mpira wa Uingereza tuna kitu tunaita Fantasy League. Kwenye Fantasy League ndo unakutana Fantasy League ndo kifupi ambacho tunaita FPL. Kwa hiyo tunavyosema FPL kirefu chake ni Fantasy Premier League. Wapo ambao wanafahamu Fantasy Premier League ni nini, lakini wapo ambao hawafahamu, tutaelekezana kwa wote. Lakini kwa wale ambao wanafahamu, nadhani hii ndio itakuwa platform yenu sahihi kwa watu ambao wako East Africa and Central Africa, wale ambao wanasikia ninachokizungumza kwa maana ya Kiswahili. Na hii tumekuja nayo maalum kwa ajili ya ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu FPL imekuwepo kwa muda mrefu, lakini watu hawapati nafasi ya kushinda zile prizes kubwa kama tunavyofahamu kwamba inakuwa ina prizes kubwa. Sasa imekuwa ni ngumu kidogo kwa watu wetu kushinda. Sasa hii itakuwa ni one of the motivation kwa ajili ya kusogeza watu kuweza kushinda hiyo FPL ambayo ni worldwide. Lakini pia sisi kama FPL Swahili tutakuwa tunatoa zawadi. Zawadi hizi zitakuja, moja itakuwa ni kwa Manager of the Month, ambaye Manager of the Month atapata tuzo yake kama hii unavyoiona hapa. Tunaionyesha kidogo, lakini atakaposhinda nadhani mtaiona kwa uzuri zaidi. Lakini pia katika mwezi tutakuwa tunatoa zawadi ya jezi kwa watu watatu, wale ambao watakuwa wa juu, top 3 Manager of the Month. Kwa hiyo katika wale top 3, wa kwanza kabisa atachukua tuzo yake ya ambao kutoka FPL Swahili na jezi ambayo ataipenda yeye kwa size yake yeye, na yule wa pili na watatu pia watapata jezi. Lakini tutakapokuwa tunakwenda tutakuwa tunaboresha zaidi zawadi, na tutakapofika mechi ya 19 ya msimu wa 2023 2024 kutatoka zawadi kubwa kidogo. Ni zawadi gani? Endelea kufuatilia FPL Swahili kupitia Raha Media ili uweze kujua ni zawadi gani ambayo tutaipata. Sasa tunavyozungumzia FPL Swahili, kwa wale ambao hawafahamu mambo ya Fantasy Premier League, Fantasy Premier League ni competition ambayo inakuwa ni kwa ajili ya mashabiki ambao wanapenda mpira hasa ligi ya Uingereza. Tunavyozungumzia ligi ya Uingereza, nadhani hii ndio ligi pendwa duniani kwa sasa, ikiwa na timu kubwa na timu zingine ndogo ndogo za kawaida. Timu kubwa, tunavyozungumzia timu kubwa ni kama Manchester United. Nadhani unaona uzi umetaradadi. Mashabiki wa Man United nadhani mnanielewa. Hii ni jezi kali na jezi hii lazima iondoke na makombe mwaka huu. Tuna timu zingine kubwa kubwa. Tuna timu nyingine imeingia katika ukubwa ni Manchester City kwa sababu mwaka jana wamechukua UEFA. Tunaziongelea timu kama Chelsea na yenyewe imeshachukua UEFA, kwa hiyo tunaingiza kwenye zile timu kubwa, lakini pia kuna timu zingine ndogo ndogo. Tunavyozungumzia timu ndogo ndogo ni kama Arsenal, wanajikongoja, watu kama Tottenham ambao kwenye kabati yao hakuna trophy hata kama hii hakuna. Kwa hiyo tunaweza tukawapelekea Tottenham moja hii ili at least kidogo trophy cabinet iweze kuonyesha at least something. Kama unavyojua ligi ya Uingereza ina wachezaji wengi, many players, na sisi kama mashabiki wa EPL tunapata nafasi ya kuchagua wachezaji kutoka katika timu yoyote. Utaona kwenye skrini yako timu kama ambayo nilionayo mimi hapa ya kwangu inaitwa Mwanana United. Kama shabiki kindakindaki wa Manchester United, basi timu yangu pia inaitwa Mwanana United. Ukiangalia timu yangu hapa nimechagua wachezaji 15. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukachagua wachezaji 15, lakini unapata wapi nafasi ya kuchagua wachezaji wako? Unakwenda kwenye application ya Premier League, lakini kwa wale ambao wanatumia laptop kama anavyotumia mimi hapa, basi wanakwenda kwenye page ambayo inaitwa Premier League. Ukiingia kwenye Premier League page pale juu utaona kuna sehemu imeandikwa Fantasy, utajisajili kama wanavyojisajili watu wengine.
Sana sana unachohitaji ni email. Ukishakuwa na email address, ina maana utaingiza email yako pale, na pia ukishaingiza email yako utaingiza na password. Utaelekezwa password inatakiwa ikae katika mfumo hupi ili uweze kuingia katika fantasy. Kwa utakapokuwa ndani kwenye fantasy unapewa 100 million pound, ambazo hizo 100 million pound unazitumia kusajili wachezaji wako. Ukiangalia vizuri timu yangu hapa ina thamani ya milioni 99, paundi milioni 99. We have to dream big money kama hivi, japo wachezaji wetu Simba huku tunasajili kwa milioni 200, 300, milioni 20, lakini huku tunaongelea pound. Kwa tunapoongelea pound milioni kadhaa, basi ujue timu inakuwa imeshiba. Kwa hiyo kama unavyoona timu yangu hapa ndani ina wachezaji 11, lakini nje kuna substitution 4. Kwa hiyo na wewe pia utachagua wachezaji wako 15 ambao wale 11 wanaanza, wengine wanne wanakuwa nje kwa ajili ya substitutions. Na wale wachezaji ambao watapata pointi nyingi ndio wanakupa sasa nafasi kubwa wewe timu yako kuweza kukaa kwenye rank ya juu zaidi. Kwa hiyo utakapoingia kwenye ligi yetu ya FPL Swahili, ina maana utakuwa una compete na mamia ya watu. Kwa hiyo ina maana utapokuwa na pointi nyingi zaidi ndio unapokaa juu zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa umekaa juu zaidi katika mwezi, unachukua trophy yako, unachukua jezi yako pendwa ya timu yako unayoipenda. Tunasubiri mwezi unaofuata. Pale itakapofika mechi ya 19 tunagawa msimu, basi inatoka zawadi moja kubwa kidogo ambayo tukishafika kwenye mechi ya 10 hivi tutaileta hapa, mtaiona direct kwamba tunapata zawadi. Lakini baada ya mechi ya 38 pia tunapata zawadi nyingine ambayo itakuwa ni kubwa kidogo kuliko ambayo itatoka kwenye mechi ya 19. Kwa hiyo ukishafika pale kwenye wachezaji sasa, nawapa crew kidogo ya wachezaji ambavyo ni jinsi gani unachagua, kwa sababu wachezaji wako ni wengi, lakini hutakiwi kuchagua wachezaji just because of their names au vipi. No, unachagua wachezaji ambao watakupa point. Tunapokuja kwenye nafasi ya goalkeeper, point anapata vipi goalkeeper? Goalkeeper anapata point kwa kufanya save nyingi na ku keep clean sheet. Kwa akifanya save nyingi na keep clean sheet, ina maana anapata point nyingi. Kwa hiyo akifungwa lakini pia akafanya save nyingi bado anapata points nyingi. Lakini pia tofauti na point kuna bonus points, kwa sababu labda amefanya save nyingi, zikishafika save 3 pata bonus point 1. Kwa hiyo kama amefanya save nyingi 6, 9, wale ndo makipa wanaopata mashambulizi mengi ndo wanakuwa na point nyingi mwishoni. Kwa hiyo unatakiwa uchague goalkeeper ambaye anaweza akafanya save nyingi. Kwa ukipata goalkeeper huyo inakuwa ni vizuri. Tunapoenda kwenye defenders, defenders anapata point nyingi akikeep clean sheet, lakini pia akitengeneza assist. Kwa hiyo unaweza ukachagua beki ambaye anaweza akatengeneza assist nyingi, au ambaye anaweza keep clean sheet, au anaweza akakuofa goli kwamba akafunga goli. Kuna wachezaji ambao kwenye mechi 10 hawezi kukosa goli moja. Mfano kama Trent Alexander-Arnold, tunaona sasa hivi anakuwa inverted kwenye midfield, kwa hiyo kidogo kupata nafasi ya kuscore inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo huyo ni mmoja wa wachezaji ambao ni expensive ukiangalia kwenye ranki ya pesa yake, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akakupa points nyingi. Na unapokuwa na beki ambaye anaweza akakupa assist, akakupa clean sheet na akakupa goli, ina maana huyo ni beki ambaye ni mzuri, unaweza ukamweka kwenye timu yako. Pia unapoenda kwenye midfield sasa sio unachukua mkataji, yani mkata umeme, sijui kwamba anajua kukata sana. Kwenye midfield tunachukua wachezaji ambao wanaweza wakatoa assist nyingi, wanaweza wakafunga magoli mengi. Na kama timu inapata clean sheet, pia midfield wanapata nafasi ya kupata bonus point ya clean sheet. Kwa hiyo unachagua wachezaji ambao unajua kabisa kwamba hawa watakuwa ni wazuri. Kama unavyoona kwenye timu yangu hapo nimemweka Sterling. Sterling kama tunavyojua kwamba ni midfield, lakini kwenye uchezaji anakuwa ni mshambuliaji sana. Nimemweka mtu kama Bukayo Saka. Nadhani mashabiki wa Arsenal mnajua Bukayo Saka kazi yake ikoje. Kwa nimemweka Mitoma, huyu ni mchezaji wa Brighton, nadhani shughuli yake watu mnaifahamu, akiwa winga ya kushoto anafanya mabalaa makubwa. Nimemweka Bruno Fernandes, nadhani huyu hahitaji maelezo mengi, kila mtu anajua Bruno Fernandes kazi yake ni nini. Piga sana, anatoa sana assist, anatengeneza chance nyingi sana za kufunga. Kwa hiyo hizi pia zinamsaidia mchezaji kupata bonus point. Nina Mbeumo. Mbeumo ni mchezaji wa Wa Brentford. Nadhani mnajua kwamba kuna striker wao ambaye amepewa ban ya miezi kama 8 hivi. Kwa hiyo kocha sasa hivi anamtumia sana kama striker, japo kwenye FPL huku amewekwa kwenye midfield position. Kwa ukimchukua kidogo naye anaweza akakupa bonus point. Lakini juu nimemchukua Darwin Nunez. Mashabiki wa Liverpool nadhani mnaelewa sana mambo ya Darwin Nunez, na anakosa kweli kweli, la nimemchukua kwa sababu naamini kwamba mwaka huu anaweza akapunguza kukosa. Kwa labda kwenye nafasi zile tano alizokuwa anakosa zote anaweza akapata hata moja. Kwa ndio maana nimemchukua nimemweka kwenye timu yangu, lakini pia na Brute Haaland, mchezaji wa Man City ni roboti. Kama tunavyojua roboti linafunga sana, linatoa assist nyingi, kwa hiyo mapointi yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo nimemchukua na Haaland nimemweka hapo. Kwa hiyo timu yangu ya watu 11 imekamilishwa na Haaland. Kwa kama ulivyoona nimeweka captain armband kwa Haaland na vice captain nimeweka kwa Bruno Fernandes. Sasa sheria ya fantasy, mchezaji ambaye utamweka captain akipata pointi moja, in reality ina maana ile captain inampa square, kwa hiyo inakuwa ni moja mara mbili. Kwa hiyo kama ni moja ina maana anakuwa na pointi mbili, lakini kama amepata pointi 10 ina maana anakuwa na pointi 20. That's the meaning of having a captain, yani kumpa mtu captain ile ina maana inamsaidia yeye anaweza kupata point extra. Kwa hiyo lazima benchi lako pia at least uweke strategically. Kama mimi hapo nimeweka goalkeeper ambaye najua hawezi kupata mechi nyingi, ili niweze kupata at least fund ya kuinvest kwa wachezaji wengine ndani. Nimemweka Semenyo. Huyu ni mchezaji wa Bournemouth. Bournemouth amepanda daraja sasa hivi, kwa hiyo wana wachezaji ambao kidogo wanaongelewa vizuri na wachambuzi wa Uingereza. Kwa huyu ni mmoja ya mchezaji ambaye anaongelewa vizuri. Kuna Van Hecke ambaye ni defender pale Brighton, lakini pia nimemchukua na Holgate. Hawa sio kwamba nawategemea sana kuweza kucheza. Nimechukua strong defenders kwenye timu yangu kama hivyo Trent Alexander-Arnold, James pamoja na Luke Shaw, kwa sababu naamini hawa watakuwa na nafasi ya kucheza sana, kupata point nani minutes nyingi, lakini pia na kuweza kugenerate points. Kwa hiyo nimechukua strong defend ambao nimeweka defender watatu katikati, nimeweka midfield watano na mbele nimeweka striker wawili. Na wewe una nafasi ya kuchagua unavyotaka. Unaweza ukaanza na 5 3 3 2 au kama ni 4 4 2, kama ni 4 3 3, ni chaguo lako wewe. Kile utakachokichagua ndicho unachoenda nacho. Wewe ni meneja wa timu yako, kwa hiyo hakuna anayekupangia, unapanga mwenyewe, ila kikubwa ni kuwa na points nyingi. Sasa tutatoa nafasi ya watu kuweza kujoin kwenye ligi yetu ya FPL Swahili na tutawawekea code number ya kujoin kwenye FPL Swahili ambayo code number hiyo ni CVYXSE, small letters zote. Kwa ukishaingia pale kwenye fantasy utaona kuna sehemu wamekuwekea kujiunga na ligi, you may join the league. Kwa hiyo kujoin league, ukiingia pale watakuhitaji uingize code. Code ndio hiyo niliyokutajia na unaiona kwenye screen yako hapo. Na nitajitahidi sana kwa wale ambao sio wafuatiliaji wazuri au hata wale ambao ni wafuatiliaji wazuri, lakini niweze kuwapa clue ya nini kinaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tuna vipindi ambavyo tutakuwa tunafanya uchambuzi, vipindi vitatu in a week, ambacho tutakuwa na kipindi ambacho kinaitwa Monday Results. Kwa baada ya mechi kuwa zimechezwa, Jumatatu tutakuwa tunafanya results kuangalia wachezaji wamepata points zipi na kwenye ligi yetu nani anatuongoza kwa kipindi hicho, katika ligi yetu ya mwezi nani yuko juu, amepata pointi ngapi, wachezaji wake wameperform vipi, wachezaji gani ambao ni wazuri katika mechi zilizoisha. Lakini pia tutakuwa tuna Friday Final Team. Hii Friday Final Team ni analysis kwa ajili ya game zinazokuja. Tutaangalia wachezaji gani wako kwenye nafasi nzuri ya ku score points nyingi, na wakisha score points nyingi, ina maana watakupa nafasi wewe ya kukaa katika position nzuri katika ligi yetu ya FPL Swahili ambayo inaweza ikakusaidia ukapata zawadi. Zawadi ni nyingi sana na zitakuwa zinaenda kulingana na utofauti uliopo wa kipindi hicho, kama ni mwezi, kama ni half season, the second season, tutakuwa tunaona nini kinaendelea. Lakini pia nitakuwa nawapa madini. Nitakuwa na segment ya madini.
Madini nitakuwa na segment ya players ambao tunawapa ranki kubwa kama Tanzanite, kwamba wachezaji gani watano muhimu ambao unatakiwa watumie au wasikose kwenye timu yako kwa game inayofuata. Lakini pia tutakuwa na Siso. Yani kwenye madini tuna Tanzanite lakini pia tuna Siso. Tanzanite inakuwa na thamani lakini Siso inakuwa haina thamani. Kwa hiyo unaweza kukuta ni wachezaji wazuri lakini hawana points au hawezi ku generate point. Kwa hiyo ni wachezaji gani wa kuavoid kwa kipindi hicho? Kwa hiyo unaweza kukuta ni wachezaji wazuri lakini kwa timu yako hutakiwi kuwa involve. Na kama tunavyojua kipindi sasa hivi ligi haijaanza, unakuwa una nafasi ya kutengeneza timu nzuri na unakuwa una unlimited transfer. Kwa hiyo inapofikia kwenye kipindi cha ligi zimeshaanza, unakuwa una limited transfers, kwamba ndani ya game week unaweza kufanya transfer moja. Ukifanya zaidi ya moja, basi pointi zako zinakuwa deducted, zinakatwa, zinapunguzwa. Kwa hiyo tutajitahidi sana kupata information nzuri kwa wachezaji ambao tunakuwa tunawatumia. At least ukichukua mchezaji mchukue at least kwa mechi 5 au 3 hivi, ili hata utakapoenda kumbadilisha basi usimbadilishe immediately baada ya kumuingiza katika timu yako, ili kuavoid kukatwa point. Ukiavoid kukatwa point, ina maana uko kwenye position ya kuwa top. Na Tanzania sasa hivi kuna mtu mmoja, wafuatiliaji kidogo wa FPL wanajua kwamba amekuwa anatusumbua sana. Huyu mtu akijoin humu nadhani basi tutapata tabu. Nitawaambia ni nani huyo mtu ambaye amesumbua. Amekuwa TO mara mbili mfululizo. TO yani Tanzania One, miaka hii miwili mfululizo. Kwa hiyo akijoin nitawapa umbea. Nasema umbea. Ili mjue kwamba bana fulani kaingia humu ndani, kwa hiyo tuwe makini. Kitu kingine cha haraka haraka cha kuwaelekeza ni kwamba kuna chips, tunaziita chips, ambazo hizi zinampa nafasi maji ni uhai. Zinampa nafasi manager kuweza ku score points nyingi zaidi. Na chip ambazo zinakuwepo kwenye fantasy ni pamoja na triple captain, ambao ukimchagua mchezaji mmoja katika wiki moja kwamba huyo mchezaji badala ya kuscore mara mbili anascore mara tatu. Kwa kama akipata point 10 anakuwa na point 30. Lakini pia tuna wild card. Wild card inatoka mara mbili katika msimu. Mechi 19 za kwanza inatoka wild card moja na mechi 19 za pili inatoka wild card moja. Hii wild card ni maana yake ni nini? Hii wild card inamaanisha kwamba wewe kama meneja unapata nafasi ya kufanya unlimited transfer mara moja, kwamba umechagua timu lakini kulingana na performance wachezaji uliowachagua yani wamekuwa hawako vizuri. Kwa ukibonyeza hii wild card ina maana inakupa nafasi ya wewe kufanya unlimited transfer na haukatwi point yoyote. Kwa ukishabonyeza ile, ina maana ndani ya zile mechi 19 za kwanza, ina maana una uwezo wa kutengeneza timu nyingine mpya ikupe nafasi ya kuweza kucompete zaidi katika Fantasy League. Lakini pia kuna chip inaitwa free hit. Free hit inatoka mara moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kuitumia. Na free hit inamaanisha kwamba ukishabonyeza hii chip inakupa unlimited transfer for just one game, kwamba mechi hiyo au game week hiyo una uwezo wa kuchagua wachezaji tofauti na wale ambao wako katika timu yako, na ukiwachagua hao ina maana wakikupa pointi nyingi ina maana zinakuboost. Kwa unaweza kukuta kwamba kuna wiki ambayo timu nyingi zinakuwa zina double game weeks. Kwa maana unakuta labda timu moja inacheza mara mbili au mara tatu kulingana na ratiba. Na hizi mara nyingi zinatokea sana kwenye timu ambazo unakuta zinacheza sana European League, mfano Champions League, Europa League. Mashabiki wa Liverpool, Europa League inawahusu, na timu yenu sasa hivi imekuwa ni ndogo kwa sababu mnacheza Europa. Tunaelewana tu, yani vitu ambavyo vipo, mtavikataa mtakubali, lakini ndio hivyo, ndio ukweli. Kwa sababu hata mwaka jana tulivyokuwa Europa tulikuwa tunaonekana underdog, lakini sasa hivi tuko Champions League, nyewe mmeenda Europa, basi ni hivyo hivyo. Lakini pia kuna ligi nyingine iko Ulaya ambayo inaitwa UEFA Conference League. Tukiongelea mambo ya UEFA Conference League, kwa hiyo zile timu ambazo zinashiriki, na mwaka huu kuna Aston Villa humo, ina maana wanapata nafasi pia ya kupata double game week. Kwa hiyo kuna wiki ambayo Unaweza ukakuta timu moja inacheza mechi mbili au tatu. Kwa hizi sasa ndo mara nyingi watu huwa wanatumia kucheza free hit. Kwa ukichukua timu pale unachukua wachezaji wako ambao wanakuwa na mechi mbili in one week, kwa hiyo ina maana unapata point extra. Kwa mechi hii akipata point 10, mechi ijayo akipata point 10, ina maana anakuwa na point 20. Tofauti na yule ambaye anacheza mechi moja tu, labda anaweza akafanya juu sana akapata labda point 7, point 6. Tutakuwa tunapeana clue kulingana na ligi zinavyokuwa zinaenda, mechi zinavyokuwa zinaenda. Kwa hiyo usikose segment ya madini ambayo itakuwa inakupa hints kama hizo ambazo tukifikia zile wiki ambazo mambo ni mazuri, basi mimi nitawataarifu, kwa sababu nataka tushindane kweli kweli ili tuweze kupata mshindi ambaye atakuwa ni mbora kati yetu. Naona watu mashabiki wa Liverpool mmeshaanza mambo yenu mpaka maneno yanapotea, lakini tutapambana, hakuna tabu. Kwa leo nadhani tumezungumza vitu vingi na vingi tumevigusia. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia FPL Swahili kupitia Raha Media ambayo itakusaidia kuweza kuona progress. Na watu wanaweza wakajiuliza kwamba ili uweze kupata zawadi hizo ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Raha Media, lakini pia kulike. Hivi ni vitu ambavyo tutaviconsider sana. Kwa hiyo jamani, msiache kulike na kusubscribe, kwamba tunaweza kafika wakati tukaangalia bana hujasubscribe ukakosa mshiko ndugu yangu. Kwa hiyo fanya tu kusubscribe pamoja na kulike video zetu na uwe mfuatiliaji wa video hizi, ili basi utakapokuwa upo katika position nzuri, basi unapata zawadi zako kama kawaida. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Karibu sana FPL Swahili. Jiunge kupitia code unayoiona hapo chini na tukutane kwenye competition ya FPL Swahili. Karibu sana.